Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Obama azuru eneo lilipofanyika shambulio la nyuklia mjini Hiroshima, Japan, akiwa kiongozi wa kwanza wa Marekani kufika tangu nchi hiyo kufanya shambulio hilo. Watu watano wafungwa maisha nchini Uganda wakihusishwa na mashambulio ya mabomu mjini Kampala mwaka 2010 na kuua watu 76. Raia wa Tanzania hapo Uingereza atumia shindano maarufu la maua la Chelsea kuelezea kadhia ya utumwa mamboleo.
Hapo huoni minyororo, huoni viboko, watu wakichapwa, ujue kwamba bado utumwa unafanyika na unaofanyika sasa ndio unatia hofu.
Katika habari za michezo usiku huu, fainali ya kukata na shoka. Real Madrid wanakutana na Atletico Madrid kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka mitatu katika fainali ya klabu bingwa Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais Obama amewakumbuka wale waliokufa katika shambulio la bomu la nyuklia mjini Hiroshima, Japan mwaka wa 1945. Ni rais wa kwanza wa Marekani kuzuru eneo hilo tangu wakati huo shambulio la mwanzo la nyuklia na shambulio lililoamrishwa na rais wa wakati huo Harry Truman. Watu 140,000 walikufa. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe alimsifu Rais Obama kwa kuwa na ushujaa wa kuzuru Hiroshima. Aisha Yahya anaeleza.
Ikulu ya Marekani ilisema wazi, Rais Obama hakuja kuomba msamaha, amekuja kutafakari. Kwa baadhi ya watu wa Japani, mashambulio ya mabomu yalikuwa uhalifu wa vitani, lakini Wamarekani wengi wanaona yalimaliza vita. Aliweka shada la maua kwenye makumbusho ya waliokufa Hiroshima, huku akitazamwa na walionusurika.
We're not bound by genetic code to repeat the mistakes of the past.
Sio lazima kurithi na kukariri makosa ya zamani.
We can learn.
Tunaweza kujifunza, tunaweza kuchagua, tunaweza kusimulia watoto wetu hadithi tofauti ambayo inaelezea utu kati yetu.
We can choose. We can tell our children a different story.
Waziri Mkuu wa Japani Shinzo Abe alisifu ziara ya rais, lakini hotuba yake pia ilieleza uchungu kuhusu yaliyofanywa hapa. Alizungumza kuhusu watoto na wengine wasiokuwa na hatia waliouawa bila huruma. Vizazi vichanga vya Japani vimekuja Hiroshima kujifunza historia yake. Walionusurika katika shambulio hilo la bomu wanaeleza yaliyowakuta, lakini pia wengine wanakiri ukweli mgumu kuhusu vita hivyo vya pili vya dunia.
戦争が早く終わった。
Siwezi kukanusha kabisa kwamba mashambulio ya mabomu hayo yalisaidia kumaliza vita haraka zaidi, ingawa bado nafikiri haikuwa sawa kutumia mabomu hayo. Pia tunafundishwa kuwa Japani imefanya uhalifu wa kivita.
I grew up proud of my grandfather because he was involved in this war-ending mission.
Babu wa Ari Biza alikuwa kwenye ndege iliyotupa bomu hilo la atomiki.
I thought that was incredible.
Sasa Ari yuko Hiroshima kujifunza kutoka wale walioshuhudia shambulio hilo.
It's always sharing of feelings and stories, and not just, I haven't just heard the stories of the survivors, but I've gained new friends and grandparents because they care.
Ni kuelezana hisia na hadithi, na nimewasikia sio manusura tu, lakini pia nimepata marafiki na nyanya, kwa sababu wananipenda.
Katika hekalu la waliokufa anajumuika na Keiko Agura. Alinusurika katika shambulio babu yake Ari alisaidia kutekeleza. Anasema ziara ya rais ni muhimu. Leo rais wa Marekani amekabiliana ana kwa ana na ukweli huo kwa mara ya kwanza.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Abiria 300 na wafanyakazi wa ndege wameondolewa salama kutoka uwanja wa ndege wa Haneda mjini Tokyo baada ya injini ya ndege yao ya shirika la ndege ya Korea kuwaka moto. Askari wa zimamoto walizima moto huo kwa kutumia povu. Rais Francois Hollande wa Ufaransa amesema atasimama imara juu ya mabadiliko ya sheria za kazi zilizosababisha kufanyika migomo na maandamano mitaani. Bwana Hollande amesema hatakuwa kama mateka mikononi mwa vyama vya wafanyakazi. Vyama hivyo vya wafanyakazi vimewahamasisha wanachama wao kuendeleza maandamano hayo.
Kumezuka ugomvi juu ya tangazo la kibiashara nchini China kuhusu sabuni ya kufulia. Tangazo limetajwa kuwa ni la kibaguzi, kwani linamwonyesha mwanamke wa Kichina akimsukuma mwanamume mweusi na kumtia kwenye mashine ya kufulia na kisha kuweka sabuni hiyo iliyolengwa kutangazwa. Muda mfupi baadaye, mwanamke huyo anafungua mashine hiyo ya kufulia na anaonekana kuwa na furaha baada ya kutoka mwanamume mweupe wa Kichina. Mahakama nchini Uganda imewahukumu watu watano kifungo cha maisha gerezani kwa kuhusika kwao katika mashambulio ya mwaka 2010 mjini Kampala ambayo yaliwaua watu 76. Watu wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 50 jela. Waliojitoa mhanga waliwalenga mashabiki waliokuwa wanaangalia michuano ya kombe la dunia la mpira wa miguu katika mkahawa na klabu moja ya raga mjini Kampala. Kundi la Al-Shabaab la Somalia lilikiri kuhusika na mashambulio hayo kama kisasi cha Uganda kupeleka vikosi vyake vya kulinda amani nchini Somalia. Mwandishi wetu Siraj Kalyango amekuwa mahakamani kufuatilia hukumu hiyo na sasa naungana naye moja kwa moja akiwa katika studio zetu za Kampala. Siraj, hebu tuambie hali ilikuwaje mahakamani baada ya hukumu kutolewa?
Zuhura, hakuwa na mengi baada ya Jaji Alfonso Owiny Dollo kutoa hukumu yake ya washukiwa watano kupata kifungo cha maisha, ilhali wengine wawili kifungo cha miaka 50 kila mmoja. Kile kilichofuata ni kwamba punde tu baada ya jaji kutoa hukumu hiyo, kasimama kaondoka, na wale waliokuwa kizimbani nao haraka haraka wakatolewa wakapeleka chini. Ikabaki tu waandishi habari na baadhi ya jamaa pamoja na mawakili. Wakili wa washtakiwa hawa Caleb Alaka, miongoni mwa mingine, alisema kwamba amefurahi na hukumu hii iliyotolewa na Jaji Alfonso kwa sababu alihofia kwamba huenda akatoa hukumu ya kifo, lakini kwa sababu hakutoa hukumu ya kifo, anasema kwamba kweli afadhali ye ametosheka. Na wengine ni mkuu wa kikosi cha polisi cha kupambana na ugaidi ambaye ni Ndungutse John, ameniambia baadaye kwamba naye ameridhika na hukumu, japo kwamba kidogo tu kuna baadhi waliachiliwa huru, lakini basi tu haki imetendeka. Mbali na hayo, BBC ilipata nafasi kuzungumza na mmoja wa waathirika wa mashambulizi haya ya Julai 2010. Huyo ni Osman Haddad, alisema haya.
The incidents happened, I just felt something hitting my stomach that very day.
Wakati shambulio lilipotokea, nilihisi kitu kimepiga tumbo langu.
Then when I came to know, the stomach was already injured, rather the tummy, and most of the organs were out.
Baadaye nikaja kujua tumbo limejeruhiwa na utumbo umemwagika nje. Nilipogundua hivyo, nikanyanyua mkono wangu ili watu waliokuwa karibu wanione, kwa sababu pale nilipokuwa wakati huo kila mtu alikuwa tayari amekufa.
So that's when I realized I had to raise up my hand so people who were around could see me, because where I was by then, everyone was already dead. I'm a religious education teacher, and I'm a Muslim, a staunch one.
Mimi ni mwalimu wa dini na ni Muislamu kindakindaki. Dini yangu inaniambia kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kutoa uhai wa mtu.
My religion tells me that no one is supposed to take away someone's life.
Kwa hiyo kwangu ninavyoona mimi, ninamwachia Mungu na vyombo vya sheria na wale waliohukumiwa maisha gerezani.
So, for me, according to me, I just left them to God and the courts of law.
Itakuwa ni funzo kwa wengine, kwa sababu naamini waandishi watakuwa wanawatembelea kuandika vitabu na habari kuhusu maisha yao.
And those who are sentenced for life imprisonment, it will be a lesson to others, because I believe
Naamini baadhi ya watu walio nje wenye mipango kama ya kwao hawataitekeleza.
journalists will be visiting them, making books, making stories about them. I believe some people who are outside there and having that plan, they will not do it.
Ni Osman Haddad huyu alionusurika wakati wa shambulio la 2010. Siraj, ndugu waliohukumiwa, sijui labda uliweza kuwapata wawili watatu ukazungumza nao, wanasemaje kuhusu hukumu hiyo?
Bahati mbaya hawakuwa wengi, ilikuwa tu mzee mmoja ambaye ni baba wa wale ambao walishutumiwa kama Isa Luyima, ambayo alisema kwamba yeye kama mzazi analea mtoto wake awe vizuri, lakini hategemei mtoto wake kufanya vitu kama hivyo, na hili likitokea inamuuma, lakini afanyeje? Mungu ndo kafanya hivyo. Kwa hivyo, lakini basi tu ndo uamuzi wa Mungu. Zuhura,
Kwa ujumla, maanake hii ni kesi kubwa ya kwanza Afrika Mashariki kuhusu ugaidi na hukumu ndo kama hivyo, hisia za watu kwa ujumla wanasemaje hapo Uganda?
kwa sasa watu walikuwa wanategemea kwa njia moja au nyingine Kwa sababu hukumu ya kifo ingewashtua sana, licha baadhi walikuwa wakipenda hivyo, lakini hii hukumu ya kifungo cha maisha wananchi walikuwa wanategemea, kwa sababu kama mfano huyo mwenzetu Osman aliyekuwa anazungumza, wakati mmoja aliniambia kwamba yeye angependelea kifungo cha maisha kwa sababu ili kizazi kijacho kijue kwamba mtu fulani kafanya makosa. Lakini na watu wengine wameendelea na mambo mengi mengineyo, ambapo usalama umeimarishwa tangu wakati huo, na sasa kila unapoingia unapekuliwa. Kwa hivyo wananchi hisia zao ni hizo hizo kwamba ni kweli hukumu, haki imetendeka. Zuhura.
Asante sana. Huyo ni mwandishi wetu aliyoko mjini Kampala, Siraj Kalyango. Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Barack Obama amekuwa rais wa kwanza wa Marekani kuzuru eneo lilipotokea shambulio la kwanza la atomiki duniani katika mji wa Hiroshima nchini Japan. Aliweka shada la maua meupe katika eneo la kumbukumbu ya shambulio lililofanywa na Marekani mwaka 1945. Mahakama ya Uganda imewapa hukumu ya kifungo cha maisha gerezani watu watano kwa kuhusika na mashambulio ya kigaidi katika maeneo ambako mashabiki wa soka walikuwa wakitizama fainali ya kombe la dunia mjini Kampala mwaka 2010. Zaidi ya watu 70 waliuawa na wengi kujeruhiwa. Watu wengine wawili wamehukumiwa vifungo vya miaka 50 gerezani. Maonyesho maarufu ya maua nchini hapa Uingereza ya Chelsea yamekuwa na sura kipekee mwaka huu. Raia wa Tanzania Juliet Sargent ameweka onyesho lake kama kampeni dhidi ya utumwa. Mwanamama huyu anasema mamilioni ya watu wanaendelea kuishi katika maisha ya utumwa. Utumwa umepigwa marufuku na sheria za kimataifa, lakini umechukua sura tofauti katika dunia ya sasa. Mwenzetu Dai Yusuf alikuwa kwenye onyesho hilo la Chelsea Flower na hii hapa taarifa yake.
Ni wazo lililochipuka na kisha kugeuka kuwa kampeni kubwa ya kufichua maovu yaliyofichika katika jamii, utumwa. Maonyesho ya mabustani ya kila mwaka ya Chelsea mjini London yameamua kuhamasisha watu juu ya uwepo wa utumwa mamboleo.
This space, this colourful space outside,
Sehemu yote hii inapendeza, inatuwakilisha sisi tulipo. Tuko huru, tuna furaha na tunaweza kufanya tupendavyo. Lakini sehemu ya ndani inawakilisha utumwa. Huku hakuna mimea na kila kitu cheusi.
for me, the most striking thing
Kwangu mimi kile kinachoniuma zaidi ni kuwa utumwa huu wa kisasa unafanyika kisiri baada ya milango kufungwa. Kwa hiyo milango hii inatumika kama nia kuwa itahamisha mawazo ya watu. Ujiulize, ninapotembea mtaani kwangu, kweli hujui nini kinachoendelea ndani ya nyumba unazoziona?
behind those closed doors.
Kuanzia ukahaba wa lazima, watoto na watu wazima kulazimishwa kufanya kazi katika kilimo, kazi za nyumbani au hata viwanda vinavyotengeneza bidhaa za kifahari kimataifa. Kuna njia nyingi tu watu wanaingizwa katika utumwa siku hizi. Katika bustani yake Juliet Sargent, mti aina ya mwaloni umesimama peke yake katikati, kutukumbusha juu ya mtu wa kwanza aliyetunga sheria ya kuharamisha biashara ya watumwa. Anaaminiwa alipata wazo hilo chini ya mti kama huu.
Hata hivyo, utumwa bado unaendelea hadi sasa, tena katika nchi zote, na unafanyika peupe kabisa, japo huoni minyororo, huoni viboko watu wakichapwa, ujue kwamba bado utumwa unafanyika, na unaofanyika sasa ndio unatia hofu zaidi.
Na baadhi ya waliookolewa kutoka utumwa wa kisasa wameshirikishwa katika kampeni hii iliyoanzishwa na William Wilberforce yapata karne mbili zilizopita.
Little oak saplings, they represent
Miche hii inawakilisha kazi inayofanyika sasa ya wanaharakati wanaopinga utumwa wa kisasa. Kwa hiyo ni kama vile kazi yao imetokana na kazi kubwa iliyoanzishwa chini ya mti kama huu. Na kinachonifurahisha zaidi ni kuwa hii miche imepandwa na watu ambao wenyewe wameokolewa kutoka katika utumwa wa kisasa.
rescued from slavery.
Waathiriwa wa utumwa wa kisasa mara nyingi wanateseka bila kugunduliwa. Maonyesho haya ya bustani ya Chelsea yanalenga kuhakikisha kuwa kila ajaye hapa anatoka na habari kamili ya masaibu ya watumwa wa kisasa. Dayo Yusuf, BBC London.
Mambo ya maua hayo. Hatimaye klabu ya Manchester United imemteua Jose Mourinho kuwa meneja wa klabu hiyo. Mourinho amesaini mkataba wa miaka 3 kuifunza Manchester United na mkataba wenyewe unamruhusu kukaa hadi mwaka 2020. Meneja huyo kutoka Ureno anachukua nafasi ya Louis van Gaal aliyefutwa kazi Jumatatu wiki hii baada ya miaka 2 katika klabu hiyo licha ya kuwaongoza kushinda kombe la FA. Mourinho mwenyewe alikuwa amefutwa na klabu ya Chelsea mwezi Disemba kufuatia msururu wa matokeo mabaya mwanzoni mwa ligi kuu ya England, lakini anaamini yeye ndiye tiba kwa Manchester United. Na kulizungumzia swala hili sasa hivi naungana na mwenzangu hapa. Tumsikie kidogo.
Man United is one of those clubs where you need really to be prepared for it, because it's what I used to call a giant club.
Man United ni aina ya klabu ambazo unatakiwa uwe umejiandaa kweli kweli. Ni aina ya klabu ambazo nimekuwa nikiziita klabu kubwa, na klabu kubwa inahitaji mameneja walio wazuri kabisa, na nadhani mimi niko tayari kabisa kwa hilo.
And giant clubs must be for the best managers, and I think I'm ready for it.
Na sasa kulizungumzia swala hilo naungana na mwenzangu hapa studio Abdul. Abdul, kama tunavyojua Mourinho alikuwa amefukuzwa Chelsea kwa sababu anasema hakupata mafanikio, lakini sasa hivi utasikia mashabiki mbwembwe kibao kwamba ndo mwenyewe ataimarisha Man U. Itawezekana?
Unajua kwenye mpira nafikiri Zuhura, kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi huwa wanakipenda ni mafanikio, na saa nyingine mashabiki humpenda mtu fulani, lakini kwa sababu wanakuwa hawapo naye ama hawajaweza kumpata, basi mara nyingi huweza kumtupia lawama. Leo unaweza kukuta wapo mashabiki wengine wa mpira wanamchukia Messi, lakini pengine wangetamani Messi aichezee timu yao. Kwa hiyo ni sawa sawa na Mourinho. Mourinho, mashabiki wa Manchester United kwa muda mrefu walikuwa wakimsubiria, walikuwa wanamtaka kama kocha wao na walikuwa pia wanamtaka kama mmoja kati ya watu ambao wanaamini anaweza akabadilisha uelekeo wa klabu ya Manchester United baada ya kuondoka Sir Alex Ferguson.
Ni miaka 3 sasa Manchester United hawajashinda ligi kuu ya England na ni miaka 8 hawajashinda ubingwa wa Ulaya. Tiba ni nini? Mourinho au ni uchezaji wenyewe?
Kwa mpira hasa kwa hapo Uingereza, nafikiri Mourinho anaweza akaleta mafanikio, kwa sababu naamini kwamba unapokuwa na meneja ambaye ana uwezo wa kuvutia mashabiki, ana uwezo wa kuvutia wachezaji, ana uwezo wa kuvutia baadhi ya watu kuitupia macho klabu hiyo, basi chochote kinaweza kutokea. Kumbuka Mourinho ni wakala wake ni Jorge Mendes ambaye ndo wakala wa wachezaji wengi sana na huenda akatumia ushawishi wake kuambia baadhi ya wachezaji, kama ambavyo sasa hivi tunaona mtu kama Zlatan Ibrahimovic ambaye huenda sasa akaja kuichezea Manchester United. Kwa hiyo Mourinho anaweza akawa tiba ya United kwa sasa.
Kwa kifupi tu, mwakani, baada ya msimu mwakani, kama wakati kama huu, unahisi tutakuwa bado tunamshangilia Mourinho au tutakuwa ndo yale yale tena ameshafurumushwa?
Ni swali gumu kuweza kulijibu, lakini nadhani anaweza kadumu Mourinho zaidi ya msimu mmoja kama akishinda mataji, lakini kama mambo yakienda mrama, huenda Manchester United wakatamani sasa wamlete kocha mwingine. Lakini yote kwa yote, msimu ujao utakuwa msimu mzuri zaidi kwenye soka hapo Uingereza.
Shukran sana, ndo mambo ya soka naona hayo. Songo Mbingo, huyo ni Abdul Muhammad. Na katika michezo baadaye kidogo tutatazama kinyang'anyiro wa kuwania kupanda daraja za kucheza ligi kuu ya England msimu ujao. Burnley na Middlesbrough tayari wamepanda. Je, ni Hull City au Sheffield Wednesday? Jibu itapatikana kesho hapa London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London na sasa tuelekee viwanjani. Moto wa Madrid utawaka Milan kesho wakati mahasimu wa jiji la Madrid watakapokutana katika fainali ya klabu bingwa Ulaya. Kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka 3 timu hizi zinakutana katika fainali hii. Diego Simeone atakuwa akisaka kombe pekee ambalo hajashinda na Atletico tangu alipojiunga na klabu hiyo na kuleta chachu na mchezo wa kasi na kusisimua. Hata hivyo, kwa Real Madrid huu utakuwa mtihani mkubwa kwa meneja mpya Zinedine Zidane ambaye ameichukua timu hii miezi 5 tu iliyopita na kuleta mabadiliko makubwa. Alimaliza ligi kwa kishindo kwa kushinda mechi 12 mfululizo. Casemiro ndio amekuwa nguzo kuu ya Zidane kwa kuonyesha ufundi wa hali ya juu ya kulinda mabeki wake na kuipa timu uwiano mzuri.
Excité, content, en fait, il y a tout qui se mélange. En fait, c'est juste la sensation.
Nina furaha na hamasa kubwa.
En fait, si j'ai peut-être un mot à dire, c'est ce que j'avais dit peut-être avant, c'est la chance que j'ai de pouvoir être ici, de vivre ce moment-là,
Ninachoweza kusema sasa hivi ni kuwa nina bahati kuwepo hapa, kuweza kufanya kazi ninachokifanya pamoja na wafanyikazi, wachezaji na mashabiki.
Ningependa kusema tena nina bahati ya kuwa hapa, lakini kikubwa ninachotizama sasa ni kufanya mazoezi.
Je vais vivre avec mes joueurs, avec mon staff, avec tout le monde, avec tous les supporters. La chance que j'ai d'être entraîneur de cette équipe.
La presencia de Casemiro al rival le da una virtud para poder agruparse mejor en la pérdida de la pelota y siempre mantener su fortaleza ofensiva.
Kuwepo kwa Casemiro kunawapa nafasi ya kujipanga upya wakipoteza mpira na kupanga mashambulizi. Iwapo tutaweza kutawala kipindi cha kwanza eneo la kiungo, itatupa nafasi ya kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na iwapo wao watatawala kipindi hicho, watafanya vivyo hivyo, lakini inawezekana Madrid watashambulia tangu mwanzo kutokana na uwezo wao wa kiufundi.
Y bueno, a partir de el que gane esa primera parte del partido en la mitad del campo, ya sea nosotros para poder presionar y salir, y ellos para, calculo que hacer algo similar.
Kesho ndiyo kesho ambapo timu ya tatu itakayocheza ligi kuu ya England msimu ujao itajulikana. Hull City wanapambana na Sheffield Wednesday kwenye uwanja wa Wembley hapa London. Steve Bruce, kocha wa Hull, ni mtaalamu wa kupanda daraja baada ya kupanda na Birmingham City mwaka 2002 na 2007 na pia kupanda na Hull City mwaka 2013. Kwa upande mwingine, meneja wa Sheffield Wednesday Carlos Carvalhal amekuwa na msimu mzuri tangu alipojiunga nao mwaka jana na kufanikiwa kuichapa Brighton kuingia fainali hii. Mshindi wa kesho anaweza kuondoka na kitita cha pauni milioni 170. Tenis sasa, na bingwa mara 9 wa michuano ya French Open Rafael Nadal amejitoa katika mashindano hayo kutokana na jeraha la mkono. Mchezaji huyu kutoka Hispania alishinda seti mfululizo katika raundi ya tatu kwa kumchapa Facundo Bagnis, huu ukiwa ushindi wake wa 200 katika michuano mikubwa. Nadal amesema anahofia kuumiza zaidi mkono wake iwapo ataendelea kucheza. Hata hivyo, amesema aliamua kujitosa kushiriki ili ajaribu kuwa mchezaji wa kwanza kushinda mataji 10 katika michuano mikubwa ya Grand Slam. Aidha, amesema ana imani kuwa ataweza kuja hapa London mwezi ujao kwa ajili ya Wimbledon. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na hapa tunaanza naye Yusuf Ali Hassan. Yeye anahisi kuwa binadamu hujifunza na makosa yake, na hii kazi, hapo anazungumzia spoti, Mourinho alikuwa anaiota kwa miaka mingi sana, sasa imetimia, na hapo anataka kuwadhihirishia wote waliomsema alipofukuzwa Chelsea. Nategemea moto utawaka Old Trafford, huyu jamaa akiwa amesimama uwanjani watampenda. Kihaka Malcolm Ligambasi anasema dah, nampenda sana Mourinho, ndio alinifanya niipende Chelsea, lakini naichukia Man U, nimo mashakani. Na Maria Muhammad anasema kuja kwa Mourinho Man U kutaleta ushindi wa UEFA. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Rais Obama amewakumbuka wale waliokufa katika shambulio la bomu la nyuklia mjini Hiroshima, Japan mwaka 45. Ni rais wa kwanza wa Marekani kuzuru eneo hilo tangu wakati huo shambulio la mwanzo la nyuklia na shambulio lililoamrishwa na rais wa wakati huo Harry Truman. Mahakama nchini Uganda imewahukumu watu watano kifungo cha maisha gerezani kwa kuhusika kwao katika mashambulio ya mwaka 2010 mjini Kampala ambayo yaliua watu 76. Na hatimaye kamba mti yani lobsters huwa na rangi nyekundu kama mnavyojua, lakini nchini Canada kamba mti wa kipekee wenye rangi ya bahar wamekamatwa. Viumbe hao ambao ni nadra sana kuwapata wanaaminiwa kuleta bahati kwa mvuvi na boti yake pia. Hata hivyo hawa hawatuliwa, mmoja ameachiwa huru kwa sababu alikuwa mdogo na mwingine atawekwa kwa ajili ya maonyesho. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.